Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na Mwijaku. Mapokezi yao huko Kigoma kwa kweli ni makubwa sana. Ni makubwa sana na watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hapo bwana ni kijijini, Kigoma vijijini kule. Kwa hiyo kukusanya watu nyomi kama lile design kama ni kitu kikubwa sana, lakini wengine wanaenda mbali zaidi na kusema hapana bwana, mbona Diamond alienda Kigoma watu walikuwa ni wengi balaa. Wengine wanasema hapana bwana, Diamond alikuwa ni tauni, lakini huyu jamaa akaenda vijijini, ndio maana amepiga picha akiwa kazura mimba kule. Okay, sasa maoni ya watu ni mengi kutokana na hiki ambacho Mwijaku bwana kuweza kukiposti, mapokezi na watu waliojitokeza kwa Alikiba baada ya Alikiba bwana kuwa ametia timu huko Kigoma siku ya jana. Kwa hiyo tuangalie hapo video sasa, alafu tuangalie kitu gani ambacho mashabiki bwana hawa wameweza kukiibua design. Kama mzozo unaonekana ni mkubwa, mjadala unaonekana ni mkubwa kuhusiana na watu waliojitokeza katika kumpokea Alikiba, au sio? Kumpokea Alikiba. Watu wanasema kwamba msanii bwana mkubwa anaonekanaga kupitia mapokezi pia anapoenda sehemu. Watu wanamkubali kiasi gani, watu wanampenda kiasi gani, wanamsikiliza kiasi gani, wanamfuatilia kiasi gani. Kwa hiyo manake wale watu ambao watajitokeza ndo utaleta kidogo definition kwamba huyu bwana ni msanii mkubwa au bado anajitafuta. Lakini Alikiba ni msanii mkubwa sana. Alikiba kwao ni Kigoma, wanamtambua, wanamuelewa, akienda kwa muda wote ule lazima watu wajitokeze. Lakini watu wanapinga bwana na kusema hao watu ambao wamejitokeza kwa Alikiba ni wadogo sana, wachache mno. Tuangalie hapo video ambayo Mwijaku ameweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona sasa mwenyewe na kuweza kusema kwamba wewe unasemaje bwana kuhusiana na hicho kitu ambacho umekiona. Je, hawa watu ni wachache kweli kama ambavyo watu wanasema au la hasha? Huyu hapa anasema kwamba du, hivi uliyaona mapokezi ya Simba Kigoma au unabobwaja tu kwa kuwa umeshiba wali na maharage hapo? Sasa kwamba waambie sasa kwamba we naye kwenda zako huko, kwa sababu kwamba huyo Simba alikuwa na kundi la mastaa kuimba, kuigiza, waandishi wa habari na kuendelea. Hata bila Simba watu wangejaa. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu hapa mwingine akaja akasema je, huyo anasema kwamba mapokezi ya kijijini punguza povu wewe. Mapokezi ya kijijini punguza povu wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba chawa kwenye majukumu yako, chawa uko kwenye majukumu yako. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kasuru hata Makivoice anajaza. Ai bwana, kwa inaonekana kule labda ni watu fulani hivi ambao wanajitokeza kwa msanii yoyote ambaye ataenda kule, au sio? Kwa kifupi wanashobokea wasanii. Okay. Anasema kwamba Kasuru hata Makivoice anajaza, kwa sababu kwamba Baba Levo alikuwa hawajui, kwamba Baba Levo alikuwa hawamjui, kwa sababu kwamba taifa la watu weusi, kwa sababu kwamba aisewe jamaa mpumbavu sana, kwa sababu kwamba so good tunajua mlipo nyinyi hakiharibiki kitu, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Anasema kwamba ni kweli kabisa imeshindikana, huwezi kuweka posti bila kumtaja Chibu. Du, anasema mtaje basi hata Harmonize basi, kila posti unaomtaja kuliko kumtaja Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mbona kamera unazungusha upande mmoja tu kaka, zungusha pande zote nne tuone. Kwa sababu kwamba sijawahi kuona mtu mnafiki kama wewe Mwijaku. Kwa sababu kwamba King Kiba on the beat. Kwa sababu kwamba utafika mbinguni Mwijaku umechoka mno. Kwa sababu kwamba hawa watu wote wamekuja kwa ajili ya Kiba. Kwa sababu kwamba hata umuite takataka na imani hato kujibu, unajisumbua tu kumtukana Diamond Platnumz. Unajisumbua tu kumtukana Diamond Platnumz. Hapo mwingine akaja akasema kwamba kwa watu gani sasa hao? Au ndo kujifariji? Kwa sababu kwamba watu wa Kasulu kama mimi, naomba like zenu jamani. Kwa sababu kwamba DC katoa tamko. Kwa sababu kwamba hapo kapokelewa Kiba bwana, sio wewe. Kwa sababu kwamba ila wewe jamani mpumbavu sana, unapenda sana, unampenda sana Mwambino. Mwambino siku akija hapo hapatoshi, watu inabidi wahame. Kwa sababu kwamba da moto unawaka kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe babu una heka heka kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba hivi wewe ndo ulitaka kuwa msemaji wa Simba? Lo, I say ningeacha ushabiki walai. Mwingine sasa kwamba Baba Levo alikuwa na watu kama 90 tu Kigoma bwana. Kwa Baba Levo kipindi ameenda kule, yeye alikusanya watu wachache sana, watu wachache sana. Ya sasa kwamba walikuwa ni watu takriban 79 hivi 90. Kwa mwingine akaja akasema kwamba wewe ni makalio tu, hata useme nini, anasema wewe ni kinyesi tu. Sasa kwamba mwemba bi mwemba. Kwa sababu kwamba kama kweli muhaho wa nani au ndo kutojiamini. Kwa sababu unajua katika wajinga niliowahi kuwaona wewe ndo wa kwanza. Kumbe kusoma si kumaliza ujinga. Kwa nini usijifananishe wewe? Tuone kutwa kumsifia mwanaume mwenzako tu. Fanya yako tuone utafananishwa na nani? Mwingine kwamba afu inaonyesha kabisa ndo mara ya kwanza kushangiliwa, bata mkubwa wewe. Ya mwingine anasema kwamba dadeki mzee wa kuleta, mzee wa kuteta. Kumbe hupo Kasulu hapo na kutafuta sana, ila ujue Kasulu Clouds FM hamna miezi kama 4 hivi hamsikiki kule brother. Okay, tunatoa shida zao. Yao mwingine anasema kwamba yani wewe akili zako bwana, ungejiuliza masters yako unaifanyia kazi gani mpaka sasa? Yani umebakia uchawa tu kweli. Mwingine anasema kwamba hapo watu wanafurahia King Kiba, sio wewe kaka, wacha kujikombokomba. Kwa sababu kwamba punguza matusi, mjinga mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba mnafuata watu badala wenyewe ndo wawafate. Kwa sababu kwamba hapo ni karibu na NMB au kama unaelekea Buligo. Mwingine sasa kwamba makelele ya nini wewe chawa, watu wanne tu makelele yote haya, punguza show bwana. Sasa kwamba ni yeye. Okay. Kwa sababu kwamba sasa wewe Mwijaku mmekusanya wanafunzi wa wachunga ng'ombe, kwamba mmekusanya wanafunzi na wachunga ng'ombe. Sasa hayo ndo mapokezi gani? Au ndo njaa tonge isidondoke nini? Haya bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu ambao bwana wamejitokeza hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa ameposti mapokezi ya Kiba Kigoma.